Henry Ward alisha kusema kwamba the ability to convert ideas to things is the secret of outward success, akimaanisha kwamba uwezo wa kuweza kubadilisha wazo katika kitu ambacho kinaonekana ndo siri ya mafanikio. Sasa katika maisha yetu, siri mojawapo ya mafanikio ni kwanza lazima uwe na wazo ambalo linaweza likazalisha kitu ambacho kinaweza ikaonekana katika macho yetu. Watu wengi sana wanaweza wakasema kwamba mimi nina wazo jipya, lakini kiuhalisia ni kwamba katika dunia sasa hivi wazo jipya hakuna, ila ni watu wanaboresha mawazo waliokuwa nayo. Kwa kama leo hii wewe unahangaika kutafuta wazo jipya, siri moja ambayo nataka nikupe leo hii ni kwamba hakuna wazo jipya ambalo unaweza ukalipata. Na kama utasema kwamba kila siku uangalie kutafuta wazo jipya, ni kwamba utapoteza muda mwingi sana kuweza kupata wazo ambalo unajua linaweza likakunufaisha katika maisha yako. Siri moja kubwa mafanikio ni uangalie mawazo ambayo tayari watu wengine walishakuwa nayo, alafu uangalie unaweza kuweka kitu gani cha upekee katika ile mawazo ambayo tayari yapo. Kwa hiyo tunapoangalia wazo jipya ni tunaangalia mawazo mengine ambayo tayari yalishakuwepo, kwamba yale mawazo yana mapungufu gani. Na ndio maana unaona kwamba vitu vingi sasa hivi duniani vinavyotokea ni kwa sababu watu wamejaribu kuangalia mawazo ya watu wengine, alafu wakajaribu kuyaboresha, ndipo wakaweza kutengeneza vitu ambavyo vinaonekana leo hii. Kitu kubwa sana ambacho watu wengi tunakosea ni kwamba tunajaribu kutafuta wazo fulani ambalo ni jipya kabisa. Tunasahau kwamba jukumu letu ili kupata kitu ambacho ni bora au wazo jipya ni kuboresha vile ambavyo vitu ambavyo au wazo ambalo tayari lishakuwepo. Ukisema uanze kuangalia kwamba natafuta wazo hili jipya, wazo hili jipya, wazo hili jipya, utajikuta kwamba muda unaenda na muda unaopoteza, kwa sababu kumbe wazo jipya ungeweza kulipata kwa kuweza kuangalia mawazo ya watu wengine ambao tayari yashakuwepo. Leo hii jaribu kuangalia magari. Kuna magari aina nyingi sana, lakini kumbuka kwamba kuna mtu ambaye alianza kutengeneza gari na ndiye ambaye aliweza kusababisha watu wengine wakatengeneza magari aina tofauti tofauti. Leo hii kuna Ferrari, leo hii kuna Lamborghini, leo hii kuna BMW. Yote ni magari, lakini haya yalikuwa ni mawazo ambayo unaweza kukuta kwamba kuna mtu mmoja aliyeboresha wazo la mtu mwingine wa gari lingine, ndipo akazalisha gari lingine la kwake la kitofauti. Leo hii angalia, kuna simu za aina nyingi, kuna iPhone, kuna BlackBerry, kuna Tecno, lakini zote ni simu. Kitu ambacho kinakuwa ni cha utofauti ni mawazo. Mtu amwangalia kwamba hii ni simu, hii ni iPhone, lakini mimi nitaletaje simu yangu ya aina tofauti na iPhone? Kwa hiyo hata wewe leo hii unaweza kukuta kwamba wazo la biashara unatafuta ulipate, lakini ni kwa sababu unakuta kwamba unaangalia kitu ambacho ni kipya kabisa. Hii itakuchelewesha sana. Ni lazima uangalie mawazo yaliyokuwepo, alafu ujue ni namna gani unaweza kuongeza thamani katika kitu ambacho umekiwazia au wazo ambalo tayari lishakuwepo. Jukumu langu katika siku ya leo, nataka nikuoneshe sifa 4 za wazo bora. Inawezekana hii ikawa sio mara yako ya kwanza kuweza kusikiliza, lakini nataka nikukumbushe uweze kujua kwamba hivi nikiwa na wazo nawezaje nikajua kwamba wazo hili ni bora katika maisha yangu, au hata pale ninapoenda kuchukulia hatua ujue kwamba hili wazo ni bora kwa sababu ya vigezo hivi na hivi na hivi ambavyo Lazaro ameweza kuniambia. Sifa ya kwanza ya wazo bora, wazo bora ni lazima liwe tofauti. Na hii nimekwambia ni kwa sababu unapoleta wazo alafu likaendana na wazo lingine ambalo tayari lishakuwepo, ina maana lile wazo lako halina tofauti wowote. Wazo bora lazima liwe tofauti, kwamba kama kitu fulani kwa kinatatua jambo fulani, je, wazo lako unavyolileta linawezaje likatatua jambo fulani tofauti na la mara ya kwanza? Mimi labda unakuta kwamba anataka nitengeneze kamera au nataka nitengeneze simu, lakini je, katika utengenezaji wako wa simu utakuwaje na utofauti na simu zingine ambazo tayari zilishatengenezwa? Kwa ni lazima uweze kuonyesha tofauti ambao utakuwakilisha wewe. Na ndio maana ukiangalia mfano simu ya iPhone, ukiangalia simu labda ya BlackBerry, ukiangalia labda ni Tecno, zote ni simu, lakini kuna tofauti fulani ambao unamfanya mtu uweze kumvutia kuchukua simu ya aina fulani. Na hii ndio maana tunasema kwamba ni wazo bora. Na watu wengi ukiangalia hata wawekezaji wengi wanatafuta kuwekeza katika mawazo ambayo ni ya kitofauti. Mawazo ambayo unakuta kwamba ndani yake hayana usawa na mawazo mengine. Lakini chimbuko lake ni nini? Chimbuko lake ni mawazo ambayo tayari yalishakuwepo. Kwa hiyo hili la kwanza ambalo utakuwa ni sifa ya kwanza ya wazo ambalo ni bora. Na sifa ya pili ya wazo ambalo ni bora ni lazima liwe na thamani. Na wazo lenye thamani linakuwaje? Labda kwa sababu unaweza ukawa unajiuliza kwamba Lazaro, unavyoniambia kwamba wazo lenye thamani unamaanisha nini? Wazo lenye thamani ina maana ni kwamba kunakuwa na utatuzi ndani ya idea uliokuwa nayo. Kunakuwa na utatuzi katika wazo ambalo umeshalitengeneza. Na utatuzi wako unaweza ukawaje? Inawezekana ni katika speed, inawezekana ni katika ladha, inawezekana ni katika muonekano, inawezekana pia ni katika aina tofauti tofauti, hata katika package. Huo ndio thamani. Yaani unaweka utofauti, uthamani fulani ambao mtu hawezi kupata katika idea nyingine, katika wazo lingine, katika bidhaa fulani.
Kwamba mimi nataka nianzishe kibanda cha kuuza chakula. Hilo ndo wazo ulikuwa nalo. Lakini je, katika kuanzisha kibanda cha kuuza chakula kuna thamani gani tofauti na vibanda vingine ambavyo mtu alikuwa anaenda mara ya kwanza? Mfano katika biashara, unaanzisha biashara, una wazo la biashara, lakini wazo lako la biashara lina thamani gani tofauti na biashara zingine? Kwa sababu biashara ambayo utaianzisha sio ya kwanza. Unaona? Kwa hiyo kama unataka kupata faida, ni lazima wazo lako liwe na thamani ambayo haipatikani maeneo mengine, kusudi mteja aliyokwenda katika biashara fulani arudi katika biashara yako ili uweze kupata faida. Sifa nyingine ya tatu ya wazo ambalo ni bora, wazo ambalo ni bora lazima liwe linawezekana. Usitengeneze wazo ambalo unakuta kwamba linakuzidi uwezo. Kuna mtu ambaye anaweza kana wazo lakini ile wazo halina ukweli wote wala halina uhalisia wote. Kwa sifa mojawapo ya wazo ambalo ni bora ni lazima liwe na ukweli ndani yake. Usipange au usiwe na mawazo ambayo ni imaginary, mawazo ya kufikirika, mawazo ambayo huwezi ukaapply katika maisha ambayo unaishi, mawazo ambayo huwezi ukaapply katika mazingira ambayo umetokea. Wazo lako lazima liwe na ukweli ndani yake. Sifa ya nne na ya mwisho ya wazo ambalo ni bora ni lazima liwe juu ya gharama. Katika mawazo, kama wazo lako unaliona kwamba matokeo yake yanakuwa ni yako chini kushinda gharama, hilo sio wazo bora. Siku zote wazo bora unakuta kwamba matokeo yake yanakuwa ni makubwa kuliko gharama ambazo umeweza kuziweka katika kutimiza wazo lako. Sasa watu wengi unakuta kwamba wazo bora haulioni kwa sababu unakuta gharama zako zinakuwa ni kubwa, alafu matokeo ya ile idea uliokuwa nayo ulipoenda kuimplement sehemu fulani unakuta kwamba ni ndogo. Sasa ni lazima uangalie kwamba wazo lako bora unapolipangilia kuweza kulifanya au kwenda kulifanyia kazi, ni lazima uhakikishe kwamba katika wazo langu nilokuwa nalo napoenda kulifanyia kazi, matokeo yake yatakuwa ni haya na haya na haya, kiasi kwamba gharama ambayo unaingia katika yale matokeo unakuta kwamba ndani yake unapata faida ambayo itakufanya uendelee kuweza kuipa nguvu wazo ulokuwa nalo na lilete matokeo makubwa zaidi. Sasa kitu kubwa au makosa makubwa ambayo huwa tunayafanya ni kwamba unakuta watu wengi tunachagua mawazo ambayo unakuta kwamba gharama zinakuwa juu, matokeo ni madogo, na mwisho wa siku ndio tunapolia kwamba mtu nimepata hasara katika wazo fulani nililokuwa nalo. Kwa katika vitu hivi vinne ambavyo nimeweza kutajia, katika sifa hizi nne ambazo nimeweza kutajia, hebu jaribu kutafakari. Kama ni wazo tayari ulishaanza kulifanyia kazi, hebu angalia ni kitu gani ambacho kimemiss katika wazo lako. Au ni kama una wazo ambalo unataka kulifanyia kazi, angalia, je, wazo lako linakidhi hivi vigezo vinne ambavyo nimeweza kukutajia? Kama umeona kwamba wazo lako unakuta kwamba halikidhi hivi vigezo ambavyo nimeweza kukutajia, ni lazima uchukue hatua, urudi nyuma, uanze kutafakari, uone unaweza kuongezea nyama gani katika wazo lako kusudi kwa baadaye uweze kupata matokeo mazuri na ambayo yatakuletea manufaa katika maisha yako. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini ningependa kusisitiza tena usubscribe katika channel yetu kuzidi kupata mafunzo zaidi ili wote kwa pamoja tusonge mbele. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.